Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndo wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Carrymastory bwana. Baada ya Hamisa kuonekana kwamba ameng'ang'anizwa sana, wewe bwana, tuoneshe nani mpenzi wako ni yupi? Yo, mtage hata jina, hata herufi moja tu ya mwanzo au mwishoni au katikati.
Herufi ya mwanzo au ya mwisho, Sisi tutajiongeza, wataanza kutafuta.
Kuna mwingine akasema kwamba tuambie tu hata anatoka mkoa gani.
Watu wana mambo.
Alafu sisi tutajua kwamba ni nani, anaitwa nani, anaishi wapi, anafanya biashara gani.
Yaani tutampata wapi? Anafanya biashara gani?
Ukishasema tu bwana Hamisa Mobetto mpenzi wangu ni sehemu fulani,
Mkoa gani?
mkoa fulani
Au wanafanya biashara gani?
au kijiji gani.
Watu watajiongeza wenyewe, watamjua.
Kweli.
Kwa jana ilikuwa ndio story kubwa sana, walikuwa na mwanzo watatu tumjue shemeji sasa, wale madada wengine. Tunataka tumjue bana, tunataka tumjue. Baadaye Hamisa bana akakosea.
Akafanya mistake.
Yeye akahisi kama vile nawapoteza, kumbe Tanzania
Akaona ila Hamisa. Kwa Hamisa aliposti yako kwa video kwa kujua kwamba hapa mimi hapa nikifanya hivi ndo hamu itazidi zaidi.
hakuna atakayejua. Au alifanya hivyo akisema kwamba hawatajua. Unajua kwamba hawatojua kitu chochote hawa watu hawa.
Hamisa naye labda anataka kuanza kama za King Bae.
Si ndio hivyo kwamba na yeye anaposti mguu, anaposti nini, anaposti mkono kama alivyokuwa anafanya Zari the Boss Lady, lakini kule Zari hawakutaka kuingia chimbo watu, lakini hapa Tanzania wote ni FBI wote.
Wote.
Hasa sasa madada siku hizi. Nikwambia nani hivi nimeona hivi na hivi. Umeona ile video aliyoposti ambaye sasa story nani Hamisa anashikwa hivi shavu na mwanaume. Sema mwanaume, umeona nini? Umeona sura yake kabisa umeona? Hapana, mkono tu. Ule mkono wakabidi wacheze nao. Mkono ule wa ambao umeonekana unamshika shavu Hamisa. Sasa alikuwa na kichunusi nini kana anajishika si na kwa maana yake alikuwa anashikwa nini hiki? Naye akajishika kwenye shavu. Alihisi kama anawapoteza, kumbe watu wakaingia kazini.
Carrymastory bwana akiingia kazini na kuja kuposti picha hii hapo kama ambavyo naiona, ya kwamba yamecheza tu na hicho kisaa hicho cha mkononi, ambako ukimwangalia huyu jamaa na Vunja Bei naye anako ka hivyo hivyo, kasaka hivyo hivyo.
Okay.
Sasa ni nani kweli?
Kwamba na alafu watu wanaenda mbali sana. Huyu jamaa ana pete. Unaona aliyomshika Hamisa, alafu tena Vunja Bei ana pete.
Ni ana pete.
Sasa hapo unaanza kufikiria, watu wanaanza kujiongeza haraka haraka kwamba huenda kweli anaweza kawa ni nani? Anaweza kawa ni Vunja Bei.
Vunja Bei.
Kwa sababu alafu kija kufikiria kwamba aliyepata site haraka haraka ya hiyo Mobeto Kids Corner, hiyo frame kwa haraka haraka, watu waseme atakuwa mfanya biashara. Watu jana wasema jana kwamba atakuwa ni mfanya biashara anayejua maduka, anajua site nzuri. Kwa maana
La sivyo mtu kama tu ni mtu umekurupuka tu. Huwezi.
Huwezi ukapata. Kama Hamisa ni mfanyabiashara yupo hapa Dar kitambo, lakini kakoswa mpaka ibidi aondoke kwa safari yake nyingine, ila akirudi tena ajaribu kutafuta, lakini kipindi yuko kule mpenzi wake akawa amepata site frame nzuri nini kila kitu akalipia, alafu watu wakaanza kujiongeza, itakuwa ni nani? Fred Vunja Bei. Itakuwa ni Fred kwa Fred. Sasa watu wameingia chimbo.
Sasa Carrymastory akaja akaandika kwamba hapo vipi jamani, kidogo kwa mbali kama vidole vinaendana hivi au macho yangu. Fred Vunja Bei, njoo utujibu, huyu ni wewe au ni nani?
Watu wana mambo.
Sasa komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Misa anajua kufanikisha sana watu, kawapa homework ya kufungia mwaka.
Of course ni homework ya mtu unashindwa kulala, unaamua kutafuta sasa. Unaingia chimbo kutafuta picha za huyu, unaoanisha, unaangalia bonge homework hiyo zaidi ya mtihani huo.
Sasa kwamba ni yeye, kwa sababu kwamba umenishinda tabia Carrymastory, kwa sababu kwamba huyo sio Vunja Bei, huyo ni Ibra wa Harmonize.
Kwamba aliyemshika shavu ni Ibra. Tuna mambo.
Kunaweza kwamba sio kwamba huyu sio Vunja Bei, huyo ni Ibra Harmonize. Okay, nimerudia comment. Kwa sababu kwamba si mnaweka wazi, kwamba si mnaweka wazi tu, si mnaweka wazi tu, kwani kwa nini ufiche? Ka unafichaga bangi ese.
Mpenzi wako unamficha kama madawa ya kulevya, kwa nini usimweke tu wazi?
Kama bangi.
Kwani shingapi? Kama ni kukuacha atakuacha tu, hata kama ukimficha, hata kama ukifanyaje. Kwa hiyo maana yake bora tukamweka kwamba huyo ndo mpenzi wangu. Fresh, watu huyo ni mpenzi wake na Hamisa. Kaeni makini sana. Hamisa sasa unajua alivyo mkali, ukitoka naye tumekwisha. Kwa hiyo maana yake hivyo.
Watu wanajua tu, usifiche fiche. Sio madawa kulevya hayo.
Au mwingine sasa kwamba kwani kuna ubaya gani jamani, si mwanamke na mwanaume? Akasema kwamba Vunjabei alisema hamjui Hamisa.
Ndo naanzaga hivyo. Hamisa ndo nani? Simjui. Kama Gigy Money anauliza unafahamu Nandi? Nandi ndo nani? Nandi wa wapi? Kwa maana yake ni mastaa ndo tabia zao hizo, tushazoea kukatakata kwamba si mtu fulani simfahamu wakati ni jirani yake.
Huyu mwingine sasa kwamba tuangalie fingerprint kwanza. Sasa kwamba yani baada ya anasema kwamba yani mpaka umeweka kumwambia aje ajibu kani yeye kweli, yani kwamba amemtagi,
Amebidi amtagi Fred Vunjabei ajibu kama kweli ni yeye. Hata kama ikiwa ni yeye sio kesi, sio tatizo pia.
Kwani pale ataenda kufungwa miaka 30?
Yule si mtu mzima, yule mzazi kabisa, sio mwanafunzi hata yani hawezekani. Yani ni basi tu kwa sababu wenyewe labda Fred ana mpenzi wake mwingine na yule hataki nini aonyeshwe kwa watu kwamba ajulikane kwamba Fred Vunjabei anatoka na Hamisa. Kwa ili kulinda mpenzi wake asije akachukia, kulinda penzi lake lilonalo kwa jingine.
kulinda penzi,
Lakini issue tu ya kawaida kumweka, kumexpose na watu wakamjua kwamba huyu ndo mpenzi wake na Hamisa au Fred ndo mpenzi anatoka na Hamisa. Hamna kesi yoyote pale.
Okay.
Hakuna mwanafunzi.
Comment hapo kwa kwamba unamsemelea bosi. Kwamba unajitaka kweli wewe? Unamsemelea bosi. Unajitaka kweli wewe? Unajipenda.
Anamuongelea bosi wake.
Anamuongelea bosi wake.
Fred Vunjabei. Na Hamisa.
Na Hamisa. Kwa sababu kwamba na hiyo bangilo.
Bangili.
Ndo bangilo. Kwa sababu kwamba umepitia sana kali. Kwa sababu kwamba da kumekucha kumekucha. Haya, twendeni tukamsikilize. Anasema kwamba twendeni tukasikilize mambo. Anasema kwamba hii nyimbo ya mwisho ya nani tena?
Ndio sijaelewa nani.
Kwa sababu kwamba wambea mna kazi kweli, da bongo sihame. Kwa sababu kwamba sio yeye. Angalia picha hiyo. Kavaa kidole, angalia pete hiyo, kavaa kidole cha mwisho cha pili, kidole cha pili na huyo mwingine cha tatu.
Watu wanafuatilia. Kwamba dole huyu kidole cha pete kavaa huyu hapa cha pili kutoka mwisho ambaye aliyomshika Hamisa, afu hapa kavaa cha tatu.
Kweli.
Kwa maana yake sio yeye. Watu wanadhibitisha wengine.
Kavaa hiki mwingine hiki.
Kwa maana yake vitu
Kivaa hiki maana yake unatafuta mchumba.
Kiko wapi? Sijajua mimi ndugu yangu mambo ya vianda. Waga mimi naangaliaga tu ila najua tu kile cha ndoa kile ndo nishakikariri.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.